Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Right, mambo vipi? Kama kawaida, mambo ni mseto na tunasema Mseto East Africa. Leo nakuletea mahojiano nikiwa kwenye barabara, lakini pia nahakikisha kwamba nazingatia kanuni zote za usalama barabarani. Leo hii kwenye Mseto East Africa tunapiga story na Mr Nice kuhusiana na mambo mawili. Moja ni bifu yake na Dudu Baya, ambapo Dudu Baya kuna kipindi alimvamia kwenye jukwaa akamshambulia na kumpiga ikawa kesi. Pili ni issue ya kiki. Unajua, sijui kama ni ngoma gani ya Mr Nice ambayo unaipenda sana, ama ukisikiza unasema kwamba ai, hapa ngoma ilikuwa noma. Unajua kitambo Mr Nice alitamba na nyimbo nyingi sana. Sijui wewe binafsi ngoma gani ya Mr Nice ambayo ukisikia unasema kwamba dai, hii hapa ni kali, ama inakumbusha mbali. Ila tofauti ya zamani na sasa hivi ni kwamba siku hizi wasanii kabla hawajaachia ngoma wanaelekeza kiki, wanafanya kiki skendo awe kwenye headlines ndio kidogo aachie mziki. Lakini zamani haikuwa hivyo. So Mr Nice, una lipi la kusema kuhusiana na issue ya wasanii kutumia kiki kwenye muziki ama kiki kabla hawajaachia muziki? Hii wewe kwako inakaaje?
Yeah, kiki. Hata nashindwaga hizi kiki za pikipiki ama kiki za gari, mimi sizielewi. Hicho ndo kitu ambacho bro kinawaumiza sana wanamziki, na unaona jinsi kunaenda. Kiukweli kwa rohoni kabisa utajua hii mziki hatuupeleki vile unatakiwa, tunaupeleka tofauti. Mtu hajatoa nyimbo lazima kuwe na visa vya uongo tena vya aibu. Oh, mara amefumaniwa na wanawake za watu, mara amefumaniwa na bwana wa mtu, mara sio amefanya. Yaani vitu tu haviingiani hata na heshima yake. Ili watu wakipewa attention na hiyo nini ndo anatoa nyimbo. Kumbe inakuwa sababu ilikuwa ni kutoa hiyo nyimbo. Ina maana tayari hiyo nyimbo yako huiamini. Unaona? Hiyo product unataka kuwalisha watu hauiamini kama iko sawa sawa, kwa tayari ni kitu kizuri, chakula kizuri watu wanaweza kula. Haina haja ya kiki. Kiki wacha zijilete zenyewe, we usizitafute. Umesikia watu mpaka wanasemaga wamekufa sijui nini, amefanya hivi, kumbe hakuna. Ni tu yani anaona kama alisaulika, sasa anataka kuja atoe kanyimbo kake kamoja, kana mcost a lot of drama za kudanganya danganya. Nini? Mziki mimi nasema mziki mzuri ni mziki mzuri tu. Na niko na wasanii wangu hapa wanakuja studio, wanakuja kuomba ushauri upcomings. Nawaambia ukitengeneza kiki itabidi uwe mtu wa kiki mpaka unakufa. Lakini ukifanya mziki mzuri, mziki mzuri utapendwa tu. Hii tabia tumekuwa nayo sana East Africa sasa hivi kwamba kiki ndo zina lead mziki wa mtu. Sasa hiyo naona si kitu kizuri sana. Tujaribu kubadilika, tuwe serious na mziki wetu tu. Kaa chini ile muda ya kuanza kucreate fake kiki, badala yake create a good lyrics ambazo kila mtu atazipenda, mtu wa kanisa azipende, mtu wa msikiti azipende, binadamu wa nini azipende, machokora wazipende, kila mtu azipende. Utaona miziki yako hizo jinsi hiyo lyrics zako zitakavyokusaidia, badala hata ya kushinda ukitafuta vitu vya kukutia aibu. Kwa sababu mwanamuziki lazima ukumbuka kuna kesho, utakuwa mtu mzima, utakuwa na watoto na wajukuu, waje wasikilize ujinga zako ulikuwa unafanya hiyo kitambo. Tunaona watu wazito wazito viongozi mataifa yaliyoendelea wanavyojiitaga wenyewe wazungu. Mtu anakuja kuibuliwa na ndo alifanyaga akiwa darasa la 5, inamcause. Inamcost. Ikimcost anaacha na anafutwa kazi. Kitu alifanyaga zamani. Sasa hizi kiki usione kwamba zinaisha na dunia sasa hivi vile inajua kuhifadhi. Bora hata enzi zetu kwa ukifanya kiki na hamna mtu alikuwa anakuelewa. Lakini sasa hivi ukifanya kiki watu wanaikariri, wanaiweka. Siku utajifanya umeleta mdomo anakuambia na hii. Unaona? Watu kila siku wanaoa bwana, unashindwa sasa hawa vijana wenzangu. Kila siku wanaolewa, unashindwa sasa hawa shida ni nini? Si tufanye tu mambo ya ukweli. Mimi nakwambia kama wewe ni mwanamuziki mzuri, wallahi utakuwa mwanamuziki mzuri tu. Hata mtu angetoa sewage ile akumwagie mwili mzima, utabaki kuwa wewe. That's why unaona Mr. Nice ni different na wanamuziki wengine kabisa. Mimi nikiingia mahali hata kama ni kwa msiba, lazima akwambie yule ni Mr. Nice.
Sasa usitafute kulazimisha kwamba lazima wakujue wewe ni nani. Hapana, waache wakujue wao wenyewe. Hii mambo ya kiki tuachane nayo, haisaidii mziki, inapoteza mziki.
Ya hoja za maana ambazo umezitoa kwa kweli Mr. Nice, kwa kweli ni hoja za maana sana, kiki na mziki, ijapokuwa siku hizi wanasema kwamba wanatumia zaidi mitandao na watu wengi wanatumia mitandao, so sometimes lazima capture attention ya watu ndio ufanye kitu chako. Lakini je, ni lazima tufanye kiki ama wasanii ni lazima wafanye kiki ndio waachie mziki? Wewe binafsi unaona kwamba kiki inafaa kuwepo ama wasanii wafanye mziki wachane na kiki? Tafakari. Ila tukiachana na hiyo, issue nyingine ni kuhusiana na beef yako na Dudu Baya. Kuna kipindi ambapo wewe ndio ulikuwa gumzo. Siku hizi ulikuwa sidhani kama kulikuwa na issue sana za Instagram, lakini ulikuwa gumzo sana kwenye vyombo vya habari na isitoshe pia kwenye magazeti, wakati ambapo Dudu Baya alikuvamia kwenye stage akakupiga, na beef yako wewe na Dudu Baya ilikuwa ni beef ambayo ilizungumzwa sana. So mimi ningependa kujua Mr. Nice, chanzo cha beef yako na Dudu Baya ilikuwa ni nini? Nini ambayo ilisababisha yani wewe na Dudu Baya mkawa hamko sawa? Na mbali na hapo, je, kufikia sasa mlikuja mkamaliza issue yenu, mko sawa ama hali ikoje?
Dudu Baya nadhani ni hao wa kiki. Nadhani huyo naye atakuwa ni mmoja walio create kiki hizo enzi, lakini sasa ilikuwa inashindikana kwa sababu ni sawa na sungura kwenda kupambana na tembo. Kama nilivyokuambia, mimi sio mgomvi, sina historia ya kufanya ugomvi na mtu. Ugomvi mimi na ugomvi na maisha yangu, siwezi kuwa na ugomvi na binadamu. Dudu Baya unajua ni mhuni wa kawaida watoka hizo enzi, tena wale wahuni wa kizamani, sio wa kidigitali. Alikuja akashambulia, na yote ni wivu kwamba Mr. Nice inakuwaje anakuwa star mbele yetu, si watu wa hip hop yo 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 yo. Lakini kumbe Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo na walikuwa wanajaribu kutafuta tension kwa mashabiki na nini, kwa sababu kama kunipiga, si unamfuata uchochoroni unanipiga, mbona uje unipige kwa stage na show si yako, umekuja tu kama customer wengine, fans wengine kuja kuangalia, ujifanye unakuja kunitunza kwa jukwaa, kumbe unakuja kunipiga. Huoni hiyo ulikuwa unatafuta tension tu ya mashabiki pale waone Dudu Baya naye yupo. Lakini ukiangalia jina lake na jina la Mr. Nice Tuva, vinakaaje hivyo vitu? Uone kabisa ni maji na mchanga, alafu utake kupika mchele, huo mchele utalika. Dudu Baya hayuko level yangu. Dudu Baya hafanani na mimi hata kwa sura. Mimi ni mstaarabu, mimi nimelelewa katika misingi ya familia. Yesu amelelewa wapi? Kwa sababu sidhani kama wazazi wake walikuwa wanamlea wakimfundisha afanye vitu kama hivyo. Dudu Baya ni mtu si mstaarabu tu. Umesikia amefungiwa, amekatazwa kufanya mziki, afanye. Yaani ni drama za kila siku. Dudu Baya anatukana mpaka maiti. Dudu Baya ana matusi mpaka maiti, anatusi maiti. Nadhani history ziko na mnazijua, so sio kwamba namwekelea. Uone amejimaliza mwenyewe. Dudu Baya yuko wapi? Hata mimi itabidi nikuulize wewe yuko wapi, kwa sababu unajua sijui hata aliendaga wapi, sijui anafanya nini, na sijui hata anaishi wapi, na sijui ana hata mahali pa kuishi kweli, kwa sababu mtu anayekaa hivyo ni ule mtu wa hivi hivi. Yaani yeye hajui kesho. So mimi tulienda kesi na unajua alinipiga kwa na waheshimiwa, alinipiga, wanasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ilimshtaki kwa sababu alinipiga mbele ya Kadamnasi. Kesi ikaendelea, lakini baadaye roho yangu ikanituma, mimi sio mtu wa kuhukumu, anayetakiwa kuhukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nikaenda court nikamwambia mimi nimemsamehe Dudu Baya, mumwache aendelee na shughuli zake, maumivu aliyonisababishia mimi nitajitibu mwenyewe. Lakini koti ikakataa, ikasema Jamhuri ya Muungano ndio imemshtaki, so wewe you are just a witness kwenye hii kesi, kwa hiyo hata kuitoa hapa ni ngumu. Kitu nilichokifanya kutoka kwa roho yangu na washauri wangu na wazazi wakaniambia shikilia hapo kama umeamua kumsamehe tu. So nilichokifanya nikawaambia court, siko tayari hata kuwa shahidi, kwa hiyo sitatokea kwa mahakama, sitatoa ushirikiano kwenye hiyo kesi. Walimweka ndani, baadaye wakamwachia kwa sababu kulikosekana nini, tunasema nini, ni ushahidi ama vitu gani hiyo, vitu kama hivyo. Mimi sio mtu wa mahakama wa hizo sheria sana, sijui, lakini nikajua iko siku Mungu atanilipia hapa hapa duniani. Na unaona kinachoendelea sasa hivi kwa Dudu Baya, ya amekuwa rafiki na jela kila siku.
Sipendi nione vile anaendelea, kwa sababu lazima atakuwa ni mtu ana familia na zinamtegemea. Lakini familia hizo zinamtegemea saa ngapi mtu ambaye saa zote ana drama? Ameshakuwa mtu mzima. Dudu Baya nadhani ni age wangu, lakini vitu anavyofanya hata wadogo zake kabisa au watoto wake sidhani kama wanavifanya. Ukikaa huko unaona mara tena sio amegombana na nani na nani, sio anaitwa mwanamuziki. Yeye kila mtu anagombana na huyo na huyu. Ni after amekosa kitu cha kuimba au mwanamuziki umemtoka, although hakuwa mwanamuziki yule, alikuwa msindikizaji. Sasa imebidi yeye awe anaangalia tu ni wapi atapata kula, alete drama hivyo. Sasa serikali imemshtukia ikamwambia stop, hatutaki kusikia habari zako. Sasa hiyo yote unajua ni ile nilimwachia Mungu, nikasema Mungu, mimi ulinipa kipaji cha kuimba, hukunipa kipaji cha kuwa mgomvi, hukuniambia mimi niwe bondia, hukuniambia niwe bondia. Kwa hiyo sipaswi kuwa kwenye hiyo portion ya watu wakorofi. Kwa hiyo mimi nikaachana na Dudu Baya hivyo. Ni mtu ambaye hafikii level yangu, ni mtu ambaye hana heshima ambayo ninayo, unaona. Kwa hiyo ni kumweka pembeni na namtakia maisha mazuri na nazidi kuomba kwa Mungu abadilike angalau, kwa sababu amekuwa mtu mzima sasa. Kama ni utoto ulikuwa unamchanganya, lakini amekuwa mtu mzima. Kama alijihisi alikuwa maarufu, nowadays sio maarufu tena, unaona. Atatajwa Dudu Baya mahali kwa sababu tu ya Mr. Nice, lakini yeye kama yeye utamtaja ukifanya nini, ukifanyaje? Unaweza weka Dudu Baya kwa kipindi chako aongee, alafu aongee aje? Si anaweza jisahau hata kutukane na yeye mwenyewe kwenye hapo hapo kwenye kipindi. So ajaribu kubadilika, na najua tu Mungu ametuumba kwa sababu. Kwa hiyo hata yeye atambadilisha, labda time yake bado.
Makubwa, makubwa kwa kweli, makubwa. Hata sitaki kuongeza neno wala kupunguza lolote, ila nikuachie wewe kwenye comment hapo, una lipi la kusema kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Mr Nice kuhusiana na Dudu Baya? Kauli yako ni gani kuhusiana na alichokisema Mr Nice? Una lipi la kuongezea? Changia tu comment yako kupitia kwenye comment section hapo, weka maoni yako, tuambie hoja zako, na bila shaka tutakuwa tunazipitia kuweza kucheki ulichokisema ni kipi, ili kuweza kujenga hoja na kuchangia hoja kwenye Mseto East Africa. Na zaidi ya hapo, kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado haujasubscribe, na uweze kuturn on the notification bell, kwa sababu yapo mengi ambayo tunakuandalia kila siku za wiki. Nite mzazi, asante kwa muda wako. Naamini kwamba umeweza kupata at least kitu ambacho ulikuwa unastahili kujua ama ulikuwa ufahamu, angalau umeweza kufahamu kupitia kwenye Mseto East Africa. Manake hapa ndio the home of East African entertainment, news and interviews.